Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mtazamaji wa Jibu News TV, tunakuletea tukio la kuwekwa wakfu kwa mishonari Obedi Danford Buromela kwa askofu mkuu wa kanisa la Igreja de Deus para o Mundo IDM la nchini Msumbiji. Ibada hii ya kusimikwa kwa Askofu Buromela imeendeshwa na askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Dr. Barnabas Mtokambali, ambaye pia ni rais mstaafu wa makanisa ya Assemblies of God Africa AAGA. Tukio la kusimikwa kwa Askofu Buromela limefanyika katika kanisa hilo lililopo mkoa wa Pemba katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji. Kusimikwa kwa Askofu Buromela kumehudhuriwa na viongozi mbalimbali ikiwa ni pamoja na wale wa idara ya umisheni taifa kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Kanisa la IDM nchini Msumbiji limeanzishwa na TAG miaka 11 iliyopita na kuwa na mafanikio makubwa nchini humo. Na sasa tumsikilize Askofu Mkuu wa TAG Dr. Barnabas Mtokambali akihutubia mahudhuria waliohudhuria katika ibada hiyo maalum kabisa. Mimi ni Samuel Thomas, mtangazaji wako wa Jibu News TV, na moja kwa moja sasa tumsikilize.
Kwa hiyo muwashe moto wa Roho Mtakatifu.
Nós queremos que você acenda o fogo do Espírito.
Nasema washa moto wa Roho Mtakatifu.
Acenda o fogo do Espírito.
Nasema washa moto wa Roho Mtakatifu.
Acenda o fogo do Espírito Santo.
Mwambie jirani yako washa moto wa Roho Mtakatifu.
Acenda o fogo do Espírito Santo.
Washa moto wa Roho Mtakatifu.
Acenda o fogo do Espírito Santo.
Kanisa likue kiidadi.
A igreja possa crescer mais A igreja possa crescer em espiritualidade.
Kanisa likue kiroho. Kanisa likue kijiografia.
E também a igreja possa crescer em geografia.
Kanisa likue kiutendaji.
A igreja possa crescer é o bom fazer.
Bwana asifiwe sana. Tunataka ninyi viongozi
Nós queremos você a liderança.
muwe watu wa kuwaonyesha hawa watu njia.
E possa ser você a mostrar o caminho.
Kiongozi anaonyesha njia,
O líder a mostra o caminho.
sio kupoteza watu njia
Não é fazer desperdiçar as pessoas.
kwa mambo mapotofu na mambo yaliyo manyongo.
E são coisas que não prestam, que não dão volta para a obra de Deus.
Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Mungu awape uwezo mkubwa.
Deus nos
Mungu awape ujasiri.
dar coragem,
Mungu awape uvumilivu. Mungu awape ushirikiano.
dar a união.
Mungu awape kuwa waombaji.
Deus nos dá ser pessoas orantes.
Narudia, Mungu awape uwezo mkubwa.
Deus pode nos dar o poder,
Mungu awape ujasiri mkubwa.
pode dar a coragem.
Mungu awape uvumilivu mkubwa.
Deus nos dá também, nos dá a união.
Mungu awape ushirikiano mkubwa. Mungu awape kuwa waombaji.
Deus nos dá ser homens oradores.
Jamani, amina. Jamani, amina. Hebu kanisa hili liwe nuru mpya ya Msumbiji.
Essa igreja deve ser uma lâmpada em Moçambique.
Nasema nuru mpya ya Msumbiji.
A nova lâmpada em Moçambique.
Jamani, haleluya. Na sisi TAG tutafanya kazi na ninyi.
Nós, Assembleia de Deus de Tanzania, estamos todos a fazer trabalho convosco.
Na tutashirikiana na ninyi.
E nós estamos perto de vós.
Jamani, na tutawatembelea tena na tena na tena. Watumishi wa Mungu,
Nossos amados homens de Deus,
Mchungaji Obedi Danford Buromela,
o nosso pastor, Obed Danford Buromela,
napenda kukuuliza sasa mbele za Mungu
eu quero perguntar na presença de Deus
na mbele za kanisa lake takatifu
e também na presença da Igreja Santa
na mbele ya mashahidi wote hawa.
e em frente de todas as testemunhas.
Je, unakubali kuchunga na kuwalisha kondoo wa Bwana?
E acredita andando e alimentando as ovelhas de Deus?
Kazi hii ni muhimu sana.
Esse trabalho é muito importante
Inahitaji kujitoa,
e precisa que você
inahitaji kuomba,
ser um orador
inahitaji kutoa muda na mali zako
e ele precisa que você tire o tempo e também dos seus bens
pamoja na kujidhabihu sana.
e também se propor como uma oferta.
Je, unakubali
Você crê?
kupokea wajibu huu?
Crê
Wa kuwa askofu mkuu wa IDM
E receber ser o bispo geral da Igreja para o mundo
na kwa unyenyekevu kuyatimiza majukumu yote kwa utiifu na uaminifu,
e para a credibilidade, eu seguindo a ordenança espiritual.
ukijua kuwa kwa kufanya hivyo unatakiwa uwe tayari kutii neno la Mungu na maongozi yote ya Roho Mtakatifu katika kutimiza wajibu wako kama askofu mkuu.
E sendo assim, deve seguir como o bispo geral.
Je, utakuwa tayari kuifuata na kutekeleza katiba ya Iglesia de Deus para o Mundo?
E está prestes em seguir as leis da Igreja de Deus.
Na moto ukawake na neema yako ikatembee Mozambiki yote na hata ng'ambo ya Mozambiki. Baba mwenye mamlaka, Mungu mkuu, wakfu huu na mafuta haya na yawe juu yake sasa sawasawa na neno lako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umetenda. Usimame naye, uwe pamoja naye, adui zake wawe adui zako, na kila atakayesimama kinyume naye akaanguke. Adui atakuja kwa njia moja, atatoka kwa njia saba. Tunamweka mikononi mwako yeye, mke wake, watoto, wachungaji, kamati yako, e Bwana, na washirika wote, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja katika utatu, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.
Na kuagiza mbele za Mungu
Eu te coloco na presença de Deus
na mbele za Kristo Yesu
e também na presença do Senhor Jesus Cristo,
atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe wakajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako ambayo Kristo Yesu amekupa. Mpendwa Mchungaji Obedi Danford Buromela, sasa nakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe katika hayo na kufanya bidii,
e vivendo nisso com a sabedoria.
maana kwa kufanya hivyo
E sendo quando você faz assim,
utajiokoa nafsi yako
você vai salvar
na wale unaowaongoza
aqueles também que você está a dirigir
na wote wanaokusikiliza.
e aqueles também que estão a ouvir.
Amen. Pokea
Recebe
katiba hii ya Iglesia de Deus para o Mundo
essa lei da Igreja de Deus para o mundo,
iliyosajiliwa kihalali
que foi posto
na serikali yetu ya Mozambiki.
com o nosso governo de Moçambique.
Zingatia kanuni na sheria zilizomo
E você deve seguir com as leis que estão lá
katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili.
e ficando preste e dirigir esta igreja.
Mungu akubariki
Deus te abençoe
na kukupa hekima
e te dando a sabedoria e conhecimento
na maarifa na busara katika wajibu huu. Amen.
em nome de Jesus Cristo.
Na kukabidhi fimbo hii
E eu te entrego esta vara
ya mchungaji mwema wa kondoo,
e como um bom pastor,
ambayo ni ishara ya Biblia ya uongozi
que é o sinal da Bíblia da liderança,
na utunzaji wa kondoo kimungu.
onde pode guardar as ovelhas de Deus.
Fanya juhudi kuwalisha wana kondoo,
Faz tudo para as ovelhas possam apanhar a boa comida
kuwatunza siku zote.
e guardar todos os dias.
Usisahau kuwakaripia,
E não esquecendo ficar perto delas.
kuwakemea na kuwaonya,
E repreendendo
pia kuwaadibisha
e lhe dando a força
inapokuwa lazima.
e o tempo oportuno.
Kwa kufanya hivyo utawaonyesha na kutunza na kuutunza mwili wote wa Kristo Yesu. Amina.
E aí, fazendo assim, vai a mostrar, fazendo o corpo de Cristo.
Amen. Makofi, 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 makofi. Ndugu zangu wana wa Mungu,
Meus irmãos, filhos de Deus,
kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo,
como o servo do Evangelho de Deus
na kwa mamlaka niliyopewa kama kiongozi mkuu wa makanisa ya Assemblies of God bara la Afrika,
e com o poder que foi dado como dirigente das igrejas na África,
na kwa wajibu wangu kama kiongozi wa kanisa mama wa kanisa hili la IDM,
e eu sendo como mãe da Igreja de Deus para o Mundo,
sasa namleta kwenu
agora eu trago para vocês
Mchungaji Obed Danford Buromela
e o pastor Roberto Dalford Bromela,
aliyeteuliwa na mkutano mkuu wa Iglesia de Deus para o Mundo
que foi levantado com a Igreja de Deus para o Mundo,
tarehe 11 Novemba 2022
e em 12 de novembro de 2022,
na kutumika kama askofu mkuu wa IDM
ele vai estar a prestar as contas de ser bispo geral da Igreja de Deus para o Mundo.
na kuwekwa wakfu leo rasmi mwezi huu tarehe hii ya leo ya tarehe 2 mwezi huu wa 4 mwaka wa 2023 kuwa askofu mkuu.
E dia 2 de março, abril de 2023,
Sasa naomba kanisa la IDM
e estou a pedir à Igreja de Deus para o Mundo
mumpokee rasmi kuwa askofu wenu mkuu.
e recebam como vosso bispo.